Mswada unaonuia kutoa mipira ya kondomu na tembe za kuzuia mimba kwa wanafunzi kati ya miaka 10 na 17 katika shule za upili umeibua mijadala mkali miongoni mwa Wakenya, huku wengi wakikashifu pendekezo hilo jipya. Ni mswada ambao uliowasilishwa na seneta mteule Judith Sijeny anayedai kuwa wanafunzi wanaingilia masuala ya ngono wakiwa na umri mchanga na hivi ni haki kwao kupata huduma hizi za upangaji uzazi mapema ili wajikinge dhidi ya magonjwa ya zinaa na hata mimba za mapema. Lakini kwa upande mwingine, viongozi wa kidini na hata washikadau katika sekta ya elimu wameeleza kutoridhishwa kwao na mswada huu na sasa wanataka uzingatiwe upya. Mwanahabari Carol Nderi na taarifa kamili.
Again, contraceptives to be given what age?
Ni mada ambayo imewaacha wengi vinywa wazi na kuibua mseto wa hisia. Msisimko huu ukitokana na mswada uliowasilishwa katika bunge la Seneti unaopendekeza kupeanwa kwa dawa za kupanga uzazi na mipira ya kondomu kwa watoto wa kati ya umri wa miaka 10 na miaka 17. Seneta mteule Judith Sijeny anasema waliofikia umri huo wana haki ya kupokea huduma na mafunzo yanayogusia uzazi ili kujikinga kutokana na mimba za mapema na magonjwa ya zinaa.
Kwa upande wangu itakuwa ni blanda kubwa sana.
Sana sijui vile wafanye, lakini wasipatiwe.
Wa abstain, wasome kwanza.
Hawajafikisha hiyo miaka, na hii itakuwa ni tabia mbaya kwa hao.
Hata hivyo, wengine kama Mzee John Mwangi na Mama Stella Kawira wanaunga Sijeny mkono kwa mswada wake, wakisema watoto siku hizi wamekosa mwelekeo na wanahitaji kuhamasishwa vilivyo kuhusu masuala ya uzazi.
Naona ni mzuri wapewe juu hata mkikataa wapewe watatumia hiyo na watapatwa na ukimwi.
Mi maoni yangu naonekana ni kweli afadhali wapewe.
Washikadau katika idara husika hasa sekta ya elimu wameonekana kukerwa na mswada huu. Mwanaharakati wa KNUT Nyeri Mutahi Kahiga alikuwa na haya ya kusema.
Ni vizuri kusema kwamba ni sawa tu na kumpa mwizi bunduki ambayo imejaa risasi, basi umempa nafasi na umempa uhuru wa kupiga risasi kila mahali.
Viongozi wa kidini pia wameeleza kutoridhishwa kwao na matukio yanayojiri.
Na hii ni jukumu la mzazi kuzuia mtoto. Lakini sasa mtoto akienda skulu, akienda nyumbani na kondom, amwonyeshe mzazi, amwambie tumepewa hii skulu hii, kwanza ni kumtoa nguo ule, kutoa nguo wazazi wake, na ni vibaya sana.
Condoms, that is wrong. Teach them how to live, teach them to abstain.
Mjadala huu umechipuza wakati ambapo visa vya wanafunzi kubakwa na kupachikwa mimba na walimu wao vinazidi kuripotiwa mashuleni. Je, huenda mswada huu umevutiwa na suala hili? Na je, ni vyema kwa watoto kuhamasishwa kuhusu upangaji uzazi wakiwa bado wachanga?
And then I lost my good friend. The arrow came from the west. Or was it the east? We should equip them with knowledge. We should enhance the reproductive health education in our schools. Let it be an integral part of the school system so that a child is equipped. We all know that knowledge is power.
Mijadala mikali kweli, huku ikisubiriwa iwapo mswada huo utapitishwa na Wakenya wakiendelea kutoa misimamo yao mikali kuhusu suala hilo tata. Carol Nderi, KTN, Nyeri.